Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, mwananchi, Mheshimiwa Waziri Ulega, Mheshimiwa Mgosi mwenzangu Profesa Riziki pamoja na ndugu yangu Albert Chalamila, Dar es Salaam tunamuita Abubakari, na hilo jina usilikatae, uendelee kuwa nalo kwa sababu lina baraka juu yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina maneno mawili matatu ya kusema. Nataka watu wa Dar es Salaam wakuelewe vile ninavyokuelewa. Miaka 2000 mwanzoni, wakati ukiwa naibu waziri wa fedha, unakumbuka? Ni kipindi ambacho mimi mkataba wangu serikalini ulitakiwa kuwa renewed. Nataka nionyeshe uthabiti wako ulianza wakati gani. Hujajifunza uthabiti jana wala juzi. Miaka yote unapopewa nafasi ya kufanya kazi serikalini, umekuwa ni mtu madhubuti, unafanya maamuzi bila ya hofu, na ndio maana leo hivi wananchi hawa, nasema laiti kama mkutano huu ungefanyika Kinondoni kungefurika, yani kungefurika, lakini bahati nzuri umefanyika hapa. Haya mafuriko yangekuwa mara mbili kule Kinondoni. Nina sababu zangu za kukwambia, kwa sababu wananchi hawa wana matumaini makubwa na utawala na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo nataka nikwambie. Juzi wakati nachangia hotuba ya ndugu yangu Profesa Mdoe, ni mimi napenda sana takwimu, niliwaambia kwamba katika kipindi ambacho Tanzania imepata uhuru hadi leo, nikatoa mfano wa jimbo la Kinondoni. Mtandao wa barabara wa jimbo la Kinondoni ni kilomita 169 hivi, na barabara zilizojengwa kwa lami ni kilomita 58. Na nikasema katika kipindi hiki cha miaka 64 yawezekana kiwastani tulikuwa tunajenga chini ya kilomita 1 kwa mwaka. Lakini utaratibu ambao amekuja nao Daktari Samia Suluhu Hassan wa kutuletea maendeleo ya haraka, amefanya mambo pale Kinondoni, na nikatoa hata takwimu za secondary school, nikatoa takwimu za vituo vya afya kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi watu wa Kinondoni na naamini watu wa Dar es Salaam tungependa kupata maendeleo ya haraka. Maendeleo ya haraka tunayapata chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii jimbo lile la Kinondoni halikuwa na high school, lakini leo tuna high school ndani ya kipindi cha miaka 4. Tulikuwa kuna maeneo hayana secondary school Kinondoni, tuko mjini, lakini leo kata zote zina secondary school, kata zote zina hospitali za kisasa. Sisi kilio chetu sasa hivi yalikuwa ni mafuriko. Mafuriko umeshatuletea dawa, Daktari Samia katuletea dawa. Imebakia mifuriko au madogo madogo yako kule Kijitonyama. Kuna mto unaitwa mto Kijitonyama, na kule ndio kwenye CBD yetu, tushalileta tayari wizarani. Kule Ndugumbi kuna mto unaitwa kwa Tumbo, nao unatusumbua. Vile vile kulikuwa kuna maeneo hapa Mzimuni kuna kijimto kidogo kinatusumbua. Lakini kule tulikopita kwenye daraja la Mkwajuni pale kuna eneo la Hananasifu, ule mto ukiendelea kujengwa mpaka kufika baharini kutatengeneza mandhari na maisha ya watu yatabadilika sana. Ninachoweza kusema ni kwamba tumepata tumaini jema. Daktari Samia ametuletea tabasamu kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa Kinondoni, na sisi wananchi wa Kinondoni ambao siku zote tumekuwa na mapenzi makubwa naye, tuna imani kabisa hata hili swala la barabara ambalo tayari tumeshaleta maombi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulizungumza pamoja pale tukiwa bungeni juu ya swala la jinsi gani tunaweza kwenda kuondoa matatizo ya barabara, na Mheshimiwa Shemdoe tayari analo hili ofisini kwake. Ninaamini kabisa miaka miwili mitatu inayokuja Kinondoni pamoja na Ilala ambayo tumekuwa tukihangaika juu ya mafuriko, Mto Msimbazi unakwenda kujengwa, madaraja yanamalizika, lakini kuna daraja lile la pale sisi tunaliita daraja la Magomeni la Jangwani linakwenda kubadilisha dynamics nzima ya sura ya Dar es Salaam. Mimi niwatakie kila laheri wananchi wa Dar es Salaam, kwa sababu viongozi wao wako makini kuhakikisha wanaleta tabasamu kwa wananchi wa Tanzania. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Abdallah Ulega na Mheshimiwa Riziki Mdoe na ndugu yangu Albert Chalamila. Dar es Salaam iko imara, iko salama, wala msitie wasiwasi. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kunipa nafasi hii. Mungu awabariki sana.